وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه وبركاته عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kabla ya kuanza na darsa katika malzama yetu ya Riyadhus Salihin, kuna masala ningependa ni ya tuanze nayo kidogo, afu kisha tuendelee na malzama yetu ya Riyadhus Salihin. Masala yenyewe ni masala kuhusiana na harusi ya Ali ibn Abi Talib kumuoa Fatima, yani kuhusiana na harusi ya Ali ibn Abi Talib, namna alivyomuoa Fatima. Ali mwenyewe katika As-Sahihain Al-Bukhari wa Muslim ameielezea harusi yake namna ilivyokuwa kwa ikhtisar, kwamba alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kuwa amepata ghanima, baada ya kuwa amepata ngawira, alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtajia jambo la kuhusiana na kumuoa Fatima, na akaelezea kwamba katika ule mgao wa khums, kwa sababu dhawil qurba wale ahlul bait, na muradi wa dhawil qurba katika masala ya ghanaim ni Banu Hashim au ni Muslimu Bani Hashim na Bani al-Muttalib, wale wanapata ngawira, wanapata ile khums. Sasa Ali ibn Abi Talib alipata ngamia annaqa, akaenda akamuuza kwa dhahabu, kisha akawa amefanya hilo kuwa ni sehemu ya kuandaa mahari na kuandaa walimatul al-urs, kuandaa walima. Hivi ndivyo alivyoielezea harusi, yani ikhtisaran kuhusiana na harusi yake na Fatima binti Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhtisari hii nimeisema kwa sababu ya yale aliyasema Jalala. Jalala wakati anaelezea harusi ya Fatima na Ali ibn Abi Talib ametaka kujalia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama walipokuwa akienda akina Abu Bakri alikuwa anawakataa, akataja kwamba alienda Abu Bakri radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume akamkataa, akamwambia Fatima bado ni mdogo, Fatima bado ni mdogo. Wakati jambo linaeleweka katika Uislamu kwamba binti anaweza kaolewa hata akiwa mdogo, na ndio maana mama yetu Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha ameolewa akiwa na miaka 6, na Mtume sallallahu alaihi wasallama akampokea kutoka kwa baba yake akiwa na miaka 9. Kwa hiyo Jalala akadai kwamba eti Abu Bakar alipoenda Mtume akamwambia bado Fatima ni mdogo. Akaenda Abdurrahman ibn Aufi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia jambo la Fatima, akamwambia kwamba yani akamwambia kwamba halitowezekana, akashindwa kwa sababu Abdurrahman ibn Auf alienda kwa sababu alikuwa tajiri, alikuwa na fedha. Kwa hiyo akaona Mtume sallallahu alaihi wasallam atampa kwa sababu ya ile pesa aliyokuwa nayo. Na alipokwenda Umar, na Umar anamwambia Abu Bakari, akasema kwamba mimi Mtume huwa nikatalii jambo lolote.
Kwa hiyo nikienda ananipa. Mtume akamwambia Umar, jambo la Fatima lipo kwa Allah. Allah ameniambia kwamba jambo la Fatima mimi sitolisimamia, yeye Allah ndiye atakayelisimamia. Mara hapo baadaye ndipo alipokwenda Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib akiwa na Aqil ibn Abi Talib, wakaenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Ali, wakati Ali kama vile anatetemeka, right, kama vile Ali ibn Abi Talib anatetemeka, Mtume anamwambia sema unachotaka upewe, sema chochote utakachosema utapewa. Maneno ya maajabu kabisa yani. Tumeelewana mashaikh? Aiywa. Mwishoni akawa Ali amesema kwamba amekuja kwa lengo la kumposa Fatima. Hayo ndiyo maneno ya nani? Ya Jalala. Sisi tumefahamiana hapo. Hayo ndio maneno ya Jalala, anataka wadogeshe akina Abu Bakri na Umar na masahaba kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ridhi tabia yao na dini yao. As-sahih ni kama alivyoelezea mwenyewe Ali bin Abi Talib, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimweka Fatima kwa ajili ya Ali. Mtume alimweka Fatima kwa ajili ya Ali ibn Abi Talib, na hilo lilikuwa linafahamika kwa masahaba. Sasa tuachane na yale ambayo yalikuwa katika ambayo yameelezewa katika Sahih Bukhari na Muslim. Hebu tuangalie huyu katika, tumwangalie Al-Majlisi katika Biharul Anwar alivyoelezea harusi ya Ali ibn Abi Talib na wadau wa hiyo harusi walikuwa kina nani? Yaani wale ambao walikuwa sasa wanapanga wanaenda kuemea walikuwa ni akina nani? Pamoja na kwamba huyu Al-Majlisi alikuwa ni amewatukana sana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa Abu Bakar na Umar kawatukana sana, lakini hili la harusi hili kalisema, hili la harusi kalisema hili, anasema katika kwanza At-Tusi katika kitabu chake Al-Amal, qala Ali radiyallahu anhu, yanasema alayhi salam, atani Abu Bakr wa Umar, walinijia Abu Bakr na Umar, faqala, wakanambia, law ataita Rasulullah sallallahu alayhi wasallama fadhakarta lahu Fatima, unaonaje umwendee Mtume sallallahu alaihi wasallama umtajie kuhusiana na swala la kumposa Fatima? Yani kwa maana Ali ni kama vile hili swala haja alisema, sasa akumbushwa. Unaonaje umfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam umtajie jambo la Fatima? Kaambiwa na nani? Kaambiwa na Abu Bakr na Umar. Madha yadullu hadha? Jambo hili linajulisha nini ya ikhwa? Linajulisha kwa maana hawa ni wapenzi, hawa wana mahaba, yani wanapendana tu mpaka mtu anakuambia kwamba mfuate Mtume sallam umwambie swala la Fatima, ukamuoe Fatima. Kikawaida mtu akiwa anataka kuoa mara nyingi huwa anaanza kuambia wale marafiki zake, au wale marafiki ndio wanamwambia kwamba kampose binti fulani, wa wapi, wa sehemu fulani, ukipandisha kamlima hapo kulia hapo kuna binti hapo, watu wote wanamwaminia, ana tabia njema na dini yake ni yenye kuridhiwa, iko sawa. Hawa wanakuwa ni marafiki hawa. Hii ni riwaya. Waqala aidan, na amesema vile vile nani? Ali ibn Abi Talib. Qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amenambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani Ali kaambiwa na Mtume, intaliq al'an, nenda sasa, Intaliq al'an, nenda sasa, fabi' dir'aka wa atini bithamanihi, nenda uuze nguo zako za vita, uuze nguo zako za vita, yani ni katika ule mgao aliopata katika vita ya Badri. Nenda kauze kisha uniletee thamani yake. Hatta uhayyi laka walibnati Fatima, ili nikuandalie harusi na mwanangu Fatima binti yangu. Ma yuslihukuma, niwaandalieni mambo ambayo yataweza kukufaeni katika maisha yenu. Qala Ali, Ali anasema fantalaqtu wa bi'tuhu bi 400, nikaenda nikawa nimeuza bi 400 dirham, nikaiuza kwa dirham 400, nikaiuza kwa dirham 400. Kwa nani? Min Uthman ibn Affan, nikaiuza kwa Uthman ibn Affan. Sasa alipoiuza kwa Uthman ibn Affan, sasa angalieni, si kwamba Uthman aliichukua ile dirhi abadan, hakuichukua shekhe wangu. Uthman alimpa hela kisha akamrudishia. Alinunua alafu kisha akafanyaje? Akairudisha. Falamma qabadtu ad-dirhama ad-darahima, nilipokuwa shachukua zile darahim, ile thamani pesa, minhu, kutoka kwa Uthman ibn Affan, wa qabada ad-dir'a minni, na Uthman akachukua zile nguo za vita, ile dir'i yangu akawa ameichukua. Qala Uthman, Uthman akasema alastu aula bidir'i minka, hivi mimi si ni bora kwa hii dir'i kwako wewe kuliko wewe? Wa anta aula bidarahim minni, na wewe ni bora kwa kuchukua hizi darahim kutoka kwangu. Faqultu bala, nikasema naam. Qala Uthman fa inna ad-dir'a hadiyatun minni ilayk, hakika hizi nguo hizi dir'i ni za kwako, ni hadia nakupa, ni zawadi. Huyu ni Uthman ibn Affan, kwa maana ni kama vile Uthman kaidhamini ile harusi, si ndio maana yake ikhwata? Kama vile kaidhamini. Haya, huyu ni Uthman. Hii ni dauru ya Uthman, hii ni dauru ya Uthman. Ali anasema sasa akachukua ile dir'i na akachukua zile darahim, 100 darahim, 400 darahim, akazichukua na akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadtu ad-dir'a wad-darahima, nikachukua zile dir'i na nikachukua zile darahim. Wa aqbaltu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nikaenda mpaka nikawasili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatarahtu ad-dir'a wad-darahima, nikazitupia zile dir'i na zile darahim hizo, nikaziweka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikaziweka baina yadayhi. Wa akhbartuhu bima kana min amri Uthman, nikamwambia Mtume kuhusiana na jambo la Uthman alipofanya, kwamba tumeuziana afu akanirudishia Uthman akasema pesa ya kwako na dir'i ni ya kwako. Fadaa lahu bikhair, Mtume akamwambia Uthman kwa khairi, Allahumma arda an sahabati ajma'in. Mtume akamwambia Uthman kwa khairi. Wa qabada Rasulullah sallallahu alayhi wasallama qabdatan min ad-darahim, Mtume akawa ameshika kuzishika zile darahim, akawa amezishika. Alipomaliza wadaa Aba Bakrin, wadaa bi Abi Bakrin, Mtume sallallahu alayhi wasallama akawaagiza, jamani, muiteni Abu Bakri. Wakamuita, fadafa'aha ilayhi, akashika zile darahim zile pesa zote akampa Abu Bakri kwamba shika hizi pesa. Wakala, akasema ya Aba Bakri, ewe Abu Bakri, ishtari bi hadhihi darahim libnati ma yuslih laha min baitiha, nenda kaeme kamnulie mwanangu Fatima yale ambayo yanamfaa nyumbani kwake.
Mtume amwambia Abu Bakr. Haya yanapatikana kwenye Kashful Ghumma, yanapatikana kwenye Kashful Ghumma juzuu ya kwanza ukurasa wa 369 na Biharul Anwar juzuu ya 43 ukurasa wa 130. Ni vitabu vya Shia vyote hivyo vimenukuu hizi riwayat kuhusiana na wale ambao walikuwa wanaandaa harusi ya Ali ibn Abi Talib na Fatima, wanaenda kuemea, wanaenda kufanya maandalizi ya harusi ili jambo liweze kufanyika. Ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakri na Umar na wengineo na Uthman. Qala Anas radiyallahu anhu, anasema Anas, hii riwaya katika Kashful Ghumma na katika Biharul Anwar. Qala lin nabiy sallallahu alaihi wasallam, amenambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala li an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, amenambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, intaliq fad'u li Aba Bakr wa Umar, nenda uniitie Abu Bakr na Umar. Ina maana inaonekana kwamba labda hapo washanunua vifaa, washaweka nyumbani, mambo yashakamilika nyumba ya Ali ibn Abi Talib na kila kitu ambacho kinahitajika vipo, vifaa vya dharura na vile ambavyo vinahitajika katika hajati. Sasa watu wasubiria harusi, Mtume anamtuma khadimu wake Anas. Anas alikuwa ni mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimtumikia Mtume miaka 10. Sasa Mtume anamtuma Anas, kaniitie Abu Bakri na Umar wa Uthman na Uthman wa Ali na Ali wa Talha na Talha wa Zubair, wote hawa kawaite. Wa biadadihim min al-ansar, na idadi yao kwa watu ansar, yani kaniitie na watu katika ansari, akataja idadi yao. Qal, akasema fantalaqtu, nikatoka nikaenda, fada'autuhum lahu sallallahu alayhi wasallam, nikawa nimewaita wale masahaba kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nilipowaita wakaja. Falamma akhadhu majalisahum, kila mmoja alipokuwa ameshika nafasi yake, huyu amekaa huku na huyu amekaa kule na huyu amekaa kule. Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni ushhidukum, mimi nakushuhudilieni, nakushuhudisheni. Inni ushhidukum, mimi nakushuhudisheni, anni qad zawwajtu Fatima, kwamba mimi nimemuozesha Fatima min Ali, kwa Ali, ala 400 mithqalin min fidda, kwa mithqali 400 zinazotokana na fedha zile alizozitoa nani? Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu. Sasa hii ndiyo harusi ya Ali na Fatima, sio ile aliyoelezea Jalala, sio ile aliyoelezea nani? Aliyoelezea Jalala. Ile aliyoelezea Jalala ile ni nyingine, ni ya uongo. Ama hii ndiyo ambayo iliyothibiti kwa katika vitabu vya Kishia, lakini inatofautiana kidogo na vile alivyoelezea Ali ibn Abi Talib katika As-Sahihain. Sisi tumefahamiana hapo, lakini hii inaonyesha juu ya mahaba kati ya Ali ibn Abi Talib na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba wao kanu ikhwatan mutahabin, kwamba wao walikuwa ni ndugu wenye kupendana, walikuwa wanapendana. Na ndio maana pia imekuja katika Furu'ul Kafi au Furu' min al-Kafi katika kitabu Nikah, katika kitabu Nikah, anna Ali radhiyallahu anhu zawaja Umm Kulthum binti Fatima min Umar ibn al-Khattab. Ali alimuozesha Umm Kulthum ambaye ni mwanaye na ambaye ni mtoto wa Fatima, akamwozesha kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, alimuozesha Sheikh. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba in ataakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, ikiwa atakujieni yule ambaye mnamridhia dini yake na tabia yake, Basi muozesheni. Na Ali alikuwa anaridhia dini ya Umar na alikuwa akiridhia tabia njema ya Umar, akamwozesha Umm Kulthum radhiyallahu ta'ala ani sahabati ajma'in. Lakini si hivyo tu, Ali radhiyallahu anhu ana maneno mazuri kuhusu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hiyo katika Nahji al-Balagha, laqad ra'aytu ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, anasema Ali, nimewaona masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fama ara ahadan minkum yushbihuhum, sioni yoyote katika ninyi anayefanana nao. Na hii au maneno haya Ali aliyasema katika ma'rad ya kuwasema vibaya watu wa Kufa, kama nikiwaambia hili mnabadilisha mnaleta lile, nikiwakataza lile mnaleta jingine. Tumefahamiana hapo? Akawaambia nyinyi hamfanani na masahaba. Masahaba walikuwa hivi wamenyoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia jambo wao wanatekeleza moja kwa moja, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akawaambia kwamba sijaona yoyote anayefanana na masahaba. Laqad kanu yusbihuna shu'than ghubran, wao walikuwa wakiamka hali ya kuwa nywele timtimu, wanavumbi. Waqad matu waqad batu sujadan wa qiyama, hali ya kuwa wao wameamka au wamelala, wengine wanasujudu, wengine wamesimama. Yurawihuna baina jibahihim wa junubihim, wao utawaona imma wanaweza kulala hali ya kuwa usiku wao imma wamesimama, imma wamekaa wanafanya tasbihi, imma wanamtaja Allah wakiwa wamelala, imma wanamtaja Allah wakiwa wamesimama. Ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani hawakuwa legedege, walikuwa watu wa maneno maneno, walikuwa ni watu wana maneno machache, wana vitendo vingi vyenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wayaqifuna ala mithli aljamri, walikuwa wakisimama kama vile mtu yuko katika kaa la moto, kama vile wako katika kaa la moto. Sheikh, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, min dhikri maadihim, kwa sababu ya kukumbuka akhira yao na mwisho wao. Wakifikiria akhira, masahaba wanatetemeka. Ndivyo walivyokuwa. Pia kutokana na hizo ibada walivyokuwa wakizifanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa na tulu sujud, walikuwa na tulu sujud. Sheikh, wanasujudu sana. Idha dhukira Allah hamalat a'yunuhum, akitajwa Allah subhanahu wa ta'ala basi machozi yanawatoka masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, kwa vile alivyokuwa anawapenda masahaba wa Mtume, alikuwa na watoto. Ana mtoto anaitwa Abu Bakr, ana mtoto anaitwa Umar, ana mtoto anaitwa Uthman. Ama Abu Bakar na Uthman walikufa katika ile vita na Husaini Karbala. Abu Bakar na Uthman walikuwa ni katika jumla ya watu 72 waliokufa katika ile vita ya Karbala, ambao watu wanaelezea ile vita ambayo watu wa Kufa walimfanyia khiana Husaini, wakamuita ili wamnusuru awe mtawala wao. Alipofika kwao wakamfanyia khiana, wakamfanyia hadaa, wakamwacha na wala hawakumnusuru. Miongoni mwa watu waliofariki kulikuwa na Abu Bakri na kulikuwa na nani? Na Uthman ambao walifariki. Ama Umar ibn Ali ni katika wale walioishi, yani aliishi muda mrefu, aliishi muda mrefu Umar ibn Ali, huyu alikaa akaishi. Kwa hiyo ukiangalia Al-Hasan ibn Ali na yeye pia alikuwa na watoto wanaitwa Abu Bakar na Umar na Uthmani, Aisha pia wengine katika Ahlul Bait alikuwa anawaita hata watoto wake wawili Aisha. Kuna katika Ahlul Bait ambao wana Aisha al-Kubra na Aisha as-Sughra, na kuna katika Ahlul Bait ana Abu Bakar al-Akbar, ana Umar al-Akbar na Umar al-Asghar, au ana Uthman al-Akbar na Uthman al-Asghar. Kwa nini ujitahidi watoto kila mtoto umuite Uthman, usiite majina mengine? Anatafaal, anatamani kwamba mtoto wake awe kama Uthmani.
Anatamani mtoto wake awe kama Abu Bakri, awe kama Umar, kwa sababu Mashia aliwaambiwa kwamba Ahlul Baiti wameita jina la Uthmani. Mashia wakasemaje? Wakasema walikuwa wanakusudia Uthman ibn Maz'un. Haitoi kuna Abu Bakar, kuna Abu Bakar ibn Maz'un baba. Yupo Abu Bakar ibn Maz'un au Umar? Yupo? Ama mafishi. Mafishi. Hakuna shekhi. Walikuwa wanakusudia Uthman ibn Affan kwa sababu Uthman ibn Affan ni bora kuliko Uthman ibn Maz'un. Aiywa. Kwa hiyo tutosheke na hapo, turudi katika Riyadhus Salihin.